Ya press, wananchi wa wakulima na wabunge wenzangu chini ya Chief Whip Mheshimiwa Washiali, sisi tumekuja hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya hii factory yetu hii. Kama kwanza ni kama wabunge kutoka eneo hili ya Western, na tumekuwa na hii mjadala kwa muda mrefu ya kwamba wakulima wetu hawajalipwa, ya kwamba wafanyakazi wa Nzoia hapa na Mumias hawajalipwa. Kwa hivyo tumekuja kwa mambo ya Mumias na mambo ya Nzoia na factories zingine kama Kitinda Teri na Malakisi Ginnery, ndio sisi imetufanya kama wakaaji wa eneo hili kuja kushughulikia, na tunamuuliza rais wetu Baba Taifa, Rais Uhuru Kenyatta, ya kwamba sisi ndio pillars yake katika mkoa huu wa Magharibi, na tunauliza Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba wakulima, factory zetu hizi mbili Nzoia na Mumias, rais ashughulikie vile ameshughulikia eneo la Mount Kenya. Hizi pesa ambayo amepeana mabilioni kwa, na rais wetu si rais ya ukabila. Kama angekuwa na ukabila angemleta Raila ambaye alikuwa akimtusi na maneno mengi. Tumeonelea Rais Uhuru ni mtu ambaye ako na roho safi, na hiyo roho yake safi tunamuuliza aamushe Mumias, aamushe Nzoia, aamushe Kitinda, aamushe Malakisi Ginnery. Sisi hatuna maneno mengi, hatukuja kupika siasa, tumekuja tu kwa ajili ya uchumi wa eneo ya Western ya Magharibi imeenda chini zaidi, watu ni maskini. Hata hawa bodaboda kupepa mtu saa hizi hawezi pepa, walikuwa wanategemea hii factory, wakipata mshahara ndio wanatumia bodaboda. Sasa kila mtu hapa amekuwa masikini zaidi kuliko watu wote. Wamama hata hawezi uza mboga, wafanyakazi ndio walikuwa wananunua mboga ya wamama. Sasa mama mboga hawauzi mboga juu hawa hawajalipwa, hawana pesa. Sasa rais alipeana pesa kule ya majani chai, pesa ya kahawa, pesa ya maziwa, pesa ya mchele, na amefufua factory mbili kule. Tunaomba tafadhali Rais Uhuru Kenyatta amusha hizi factory zetu mbili. Hatuna maneno ya siasa, tunakupenda na tunakuomba uche uinue eneo hii ya Western. Na tunataka Mheshimiwa Washiali Chief Whip wetu